Tunaanza movie na huyu dogo aliyetekwa. Njema inamtesa sio kidogo. Huyu jamani nani? Kwa nini ametekwa? Hapa alipo ni wapi? Waliomteka wana mpango gani juu yake? Majibu ya maswali hayo yapo ndani ya mzigo huu. Kama wewe ni mgeni hapa, fanya kusubscribe. Mimi ni Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Movie hii inaitwa Blood War. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Uche Jombo TV. Bonge la movie na imani utaipenda. Siku tatu kabla dogo kutekwa, tunamwona nyumbani kwao, ila kuna ugomvi hatari. Familia hii inagombania urithi wa marehemu Mzee Dele. Kabla ya huyo mke unayemwona hapa, kuna mke mwingine ambaye alifariki, ambaye alikuwa ni mama yake na huyu jamaa Dayo. Huyu mshikaji Dayo ni mtoto wa huyu Mzee Dele ambaye amefariki. Alikuwepo nchini Ghana, lakini kwa sasa amerudi kwao Nigeria kuja kufuatilia urithi wa baba yake. Dayo anadai kwamba haiwezekani baba yake atoe 80% za utajiri wake, ampe mchepuko wake na mtoto ambaye sio mtoto wake wa kumzaa, alafu yeye apewe 20%. Yaani hicho kitu akimuingia akilini kabisa. Huyu dogo anaitwa Aike, mama yake ni Neka. Huku tunamsikia akisema, "Oh, kwa muda huu sasa we ni mtoto wake, si ndio? Kipindi alipokuwa anaumwa na kutamani angalau akuone hata mara moja, mbona hukuwahi kutokea? Hata kwenye msiba wake hukuja. Leo hii ndo umeona umuhimu wake, au unataka mali zake tu?" Dayo hataki kusikia chochote kutoka kwa Neka. Anadai kwamba mali zote za baba yake amezitafuta akiwa na mama yake, kwa hiyo kuna jasho la mama yake na hata ruhusu mtu yoyote achukue kitu ambacho kimetafutwa kwenye jasho la mama yake. Tena naamini kwamba Neka ndiyo chanzo cha ugomvi cha wazazi wake kipindi bado wapo hai. Ugomvi ulipozidi, Neka akamzaba kibao Dayo. Mwanasheria wa familia ikabidi aingilie kati akiomba utulivu. Dogo Aike alipojaribu kumkataza Dayo kugombana na mama yake, Dayo akamkanya kabisa, akamwambia wewe hatuchangii damu, huna lolote la kusema ndani ya nyumba ya baba yangu. Dayo akachukua mabegi yake na kuelekea zake chumbani. Baadaye tunamwona Neka akiwa amekaa na huku anaumia kweli kweli. Kisha anaanza kukumbuka alivyokutana na marehemu Mzee Dele. Anaturudisha huko nyuma. Mzee Dele alipomsogelea na kuanza kupiga mistari, Neka aligoma na kumwonyesha pete akisema, nina mtu tayari. Mzee Dele akasema, ndio una mtu, kwani yeye anajua kuwa na mtu? Neka akamuuliza Mzee Dele ikiwa yupo ndani ya ndoa. Mzee akajibu kwa ujanja. Neka akasema, unaona sasa unaanza ujanja wako, mimi nataka kuondoka. Kabla ya kuondoka, Mzee Dele akamjuza kuwa watakutana tena na wao siku moja watakuja kufunga ndoa. Kama unavyoona maneno alitimia. Upande wa Dayo tunamwona mpenzi wake amekuja kumuona. Mpenzi huyu bwana anaitwa Dalia. Wakiwa wanaongea akamuuliza, unahisi ni kwa nini baba yako aligawa mali namna hii? Dayo akawa anasema kwamba hajui, yani haelewi chochote. Dalia yeye alimwambia kuwa anahisi ni kutokana na kwamba jamaa alikuwa Ghana kipindi hicho, ina maana hakuwa karibu na babake hata kipindi anaumwa. Dayo naye akamweleza alishindwa kukaa nyumbani kutokana na kwamba alikuwa na hasira juu ya baba yake. Yaani akimwona babake alikuwa akikumbuka mama yake alivyofariki bila msaada wowote. So hicho kitu kilimtesa sana, akaamua aende mbali ili asiendelee kumuona. Dalia akamwomba wafanye upelelezi kuhusiana na Aike na Neka, akisema kuwa inatia mashaka babake aliyekuwa mwenye roho ngumu ampokee mke na mtoto ambaye hajamzaa, alafu awaachie urithi wa mali zaidi ya mtoto wake wa kumzaa. Neka baada anamwaza marehemu Mzee Dele na kukumbuka walivyokuwa wakicheza, wakicheka kwa furaha. Mapenzi hayana kikomo, hata uzeeni unaweza yafaidi ukawa na furaha. Ona mzee wetu anavyoburudishwa. Akiwa bado anamwaza Mzee Dele, mtoto wake Aike akaja akimletea chai. Akaanza kumhoja akitaka kujua juu alichokisema Dayo kuwa Neka ndo alipelekea ndoa ya mama yake na baba yake kuvurugika. Vile vile kuwa alikuwa mfanyakazi wa Mzee Dele kabla hajamuoa. Neka alikanusha, akamwambia walikutana wote wakiwa tayari wameshaachana. Mzee Dele akiwa tayari ameshaachana na mamake Dayo na Neka akiwa tayari ameshaachana na babake na huyu kijana ambaye ndio Aike. Upande wa Dayo tunamuona akiwa anatizama picha ya baba yake. Dalia anamkuta na kumuuliza ikiwa amemkumbuka. Dayo akaanza kumsimulia siku ya mwisho kuonana naye enzi za uhai wake walivyogombana. Dayo alimfuata kwa hasira baba yake, maana naamini kwamba kufa kwa mama yake babake anahusika. Mzee akamweleza, tulikuwa tumeshaachana, kusingekuwa na namna yoyote mimi ningejua kila kitu kilichokuwa kinaendelea katika maisha yake. Dayo alimjibu kwa hasira babake akisema, ungejuaje wakati ulikuwa bize na hawala wako? Alivyoongea vile mzee alinyanyuka na kumzaba. Hao wakashikana mashati. Dayo kamminya kisawasawa babake. Mzee anaanza kulalamika, Dayo, Dayo, niachie, Dayo, Dayo, niachie, we Dayo. Aise, mzee anatoa macho kama mjusi uliobanwa na mlango. Mzee Dele akiwa bado na hema hema akasema, acha nikwambie kitu, huwezi kujua kamwe mwanaume anavyojisikia pasipo kuvaa viatu vyake na utembee. Darasa yeye alisema vya kwake ukivaa hautembei, watu wana majigambo. Dayo kwa hasira akamfuata babake na kutaka kumtandika, ila akajizuia. Sijui wengine mnapata wapi ubavu wa kuwakaba kwa wazazi wenu, maana kuna sisi ukijaribu napigwa makarateka hiha na kuvamia. Hatari sana. Hebu tuendelee. Baada ya Dayo kumsimulia, Daila akajichanganya na kumuuliza, hivi hujakutana na mzee wako nchini Ghana kabla ya kufariki kwake? Dayo akawa amemuuliza, kwani ulijuaje babangu alikuwa nchini Ghana kabla ya Kufariki kwake. Daila akavunga na kudai Dayo alimweleza mwenyewe, huenda atakuwa amesahau. Dayo alikaa kimya ila akaonyesha kuingiwa na mashaka. Daila akamshauri Dayo aende akamtongoze mama yake wa kambo ili amshawishi amrudishe mali alizoachiwa na mzee wake. Mwanzo Dayo akawa haelewi, ila Daila akambembeleza, jamaa akajaa. Aike naye tunamwona amekuja chumbani kwa mama yake, ila hajamkuta mama yake. Akawa anamkumbuka baba yake wa kufikia, akisema kwamba alikuwa anapenda kukalia kiti hiki, akawa anakigusagusa na kukikalia. Alipotizama hivi akiona diary na kuichukua. Mule ndani akagundua kwamba kuna peji ambazo tayari zimechanwa. Akawa ameanza kusoma peji zilizosalia. Kumbe ni story aliyoandika mzee Dele, jinsi alivyokutana na mama yake. Kumbe siku ile walivyokutana kwenye mgahawa, baadaye tena walikutana. Mzee akamwomba ampe lifti, ila Neka akakataa. Mzee bado anasimulia, walikuja kukutana baada ya mwezi mmoja alipokuja ofisini kwake kama mfanyakazi mpya. Kumbe ndiyo maana Dayo alikuwa anamuita mfanyakazi. Akamuuliza, wewe ndiyo Mr. Dele Okoye? Mzee akajibu, umepatia kabisa. Mzee anaendelea kutusimulia alivyokuwa hata hajui kutengeneza kahawa, kuwa hata baadhi ya kazi alikuwa hazifanyi vizuri, ila mzee alivumilia maana alikuwa akashapenda. Jamani, kipenda roho, ona mzee wetu alivyopitia haya yote ili mradi tu amnase Neka. Aike anaendelea kusoma diary, akagundua jinsi gani mama yake alivyotishiwa kuachishwa kazi, kisa eti hawezi kwenda dina na bosi wake. Mzee wetu akaona isiwe kesi, akamwambia nitakufukuza kazi kisha twende dina. Neka akadai kwamba kazi anahitaji sana, basi akamwambia chaguo ni la kwako, kubali twende dina hata kama marafiki. Akawa amemkubalia. Aike amegundua kuwa mama yake amemdanganya. Aisee anajisikia vibaya sana, akatamani kujua kilichoendelea. Bahati mbaya ni kwamba kuna peji zimechanwa mle ndani, hivyo hawezi kujua ukweli wote. Huku tunamwona Neka amekaa zake anazuga na kunywa chai, kumbe anakunywa pombe. Dayo akawa ametokea na kuanza kumwomba samahani, akimwambia kwamba hahitaji kuwa na ugomvi naye tena. Akaanza kumtega taratibu na kutaka kumkisi. Ghafla Dayo akawa amekuja, akasema hapo kuna nini? Neka akawa ametoka na kuelekea zake chumbani. Dayo akasema kidogo aingie ndani ya 18, kwani unaniharibia? Daila wivu umemjaa na kudai kwamba alimwambia atumie maneno na sio vitendo. Pia akamweleza kuwa ana habari mpya, hivyo amfuate chumbani amuonyeshe. Mama yake alipoingia chumbani, dogo akaanza kumuuliza, kwa nini ulinidanganya? Mama, niambie ukweli. Wewe unasema kwamba nyie wote mlikutana mkiwa tayari mmeshaachana na watu wenu, lakini Daila inasema kwamba mlikutana kabla hata wewe hujaoana na baba yangu. Niambie ukweli, kitu gani kinaendelea? Mama yake akaanza kumwambia hebu tulia kwanza. Akasema hapana, nimeshatulia vya kutosha, nachotaka kujua ni ukweli. Dogo kaanza kuwaka. Mama yake ikabidi amweleze ukweli kuwa baada ya kutembea naye kwa muda hakuwa anapata amani, nafsi ilikuwa ikimsuta kwa kuwa alikuwa anatembea na mume wa mtu. Ikabidi aachane naye arudi kwa baba yake na kufunga naye ndoa. Akaendelea kumsimulia kuwa baada ya kuachana na mzee Dele kipindi kile na kwenda kuolewa na baba yake, hawakurudi kuonana tena hadi baada ya miaka miwili akiwa tayari ameshatengana na baba yake. Akamsimulia hata walivyokutana tena, mzee Dele akiwa anaendesha gari, Neka anatembea kwa mguu mtaani kwao, wakawa wamekutana wakaenda dina, na tangu siku ile wakawa wamerudiana. Aike na mama yake wakiwa ndo wanamalizia maongezi yao, kila kitu kionekana kuwa vizuri, mlango ukawa umegongwa. Kumbe ni Daila na Dayo wamekuja na taarifa ya kwamba dogo Aike sio mtoto aliyekuwa mume wa mama yake. Dogo akawa amechanganyikiwa na kumtaka mama yake aongee chochote. Mama yake akakaa kimya, akamwambia mama, ongea chochote, wanachokiongea ni ukweli. Mama yake akaishia kujiumauma midomo bila kuongea chochote. Dayo anakazia, mwambie dogo kwa nini aliyekuwa mume wako alikufukuza. Kisha akamsogelea dogo Aike na kusema, Charles Dike sio baba yako wa kukuzaa. Tala. Dogo Aike anazidi kuchanganyikiwa huku Dayo akimkejeli na kumsimanga, akamwomba mama yake aongee ukweli. Neka alipobanwa akaamua kufunguka ukweli, akamjuza dogo kuwa baba yake halali ni mzee Dele. Dogo hakuamini. Dayo naye kabaki midomo wazi. Aike anahoji, ulisema ulimwacha ukaenda kwa baba yangu, iweje leo niwe mtoto wake? Neka akakiri kwamba alisema uongo, akaomba asamehewe. Akasema kuwa kabla ya kufunga ndoa na aliyekuwa mume wake, mzee Dele alikuja siku tatu kabla, basi wakawa wameshiriki tendo la ndoa. Hivyo ndivyo alivyopatikana Aike. Akasema mwanzo hatukujua kuwa babako alikuwa ni mzee Dele. Mimi na Charles tulipojaribu kupata mtoto wa pili bila mafanikio, tukawa tumeenda kupima, ikagundulika kuwa Charles hawezi kumpa mimba mwanamke yoyote. Hivyo moja kwa moja nikajua kuwa wewe ni mtoto wa Dele. Walipoendelea kuhoji, akawaletea test ya vinasaba, DNA test. Wakashangaa. Dai yeye anadai kwamba ile DNA test ni ya magendo, hawezi kukubaliana nayo kabisa. Dogo Aike aliumia sana na kutoka zake. Neka akawa amewafukuza wote chumbani kwake. Tunamwona dogo anaumia, anakumbuka maumivu aliyopitia, anakumbuka maisha magumu aliyokuwa akidhani ni baba yake. Alipogundua kuwa sio baba yake, alianza kumnyanyasa, lakini anaumizwa na kwa nini mama yake hakuwahi kumwambia. Mama yake akawa amemfuata dogo, akamwambia kwamba hawezi kumsamehe kamwe alichomtendea, angetakiwa kumwambia ili akae ajue kuwa sio baba yake na baba yake ni mzee Dele. Aliishi naye akimuona kama ni baba yake wa kambo, kumbe ni baba yake wa kumzaa. Hii hali inauma sana. Wazazi mjitahidi kuweka watoto wenu wazi mapema, wakae wakijua. Aike kwa hasira akawa ameondoka pale nyumbani.
Toka Aike aondoke hajarudi nyumbani. Mamake anaishi maisha magumu sana, anazidi kuumia na kuteketea moyoni. Anachokivuna ni majuto tu. Leo tunamwona mwanasheria wa familia amemletea barua Dayo. Anadai kwamba ni barua aliyoachia na baba yake. Dayo akawa hataki kulipokea. Mwanasheria akamwambia, baba yako alijua kabisa kuwa utakuwa na uzito katika kupokea barua hili, lakini alidai kwamba ukitaka kujua kila kitu kilichokuwa kinaendelea ndani ya familia yako, majibu yote yapo ndani ya barua hiyo, hivyo itabidi uisome mwanzo hadi mwisho. Dayo akalipokea na kuanza kulisoma. Akagundua ya kuwa marehemu mama yake alimchiti mzee wake na yeye sio mtoto halali wa mzee Dele. Aisee, Dayo alipagawa, hakusema chochote, alinyanyuka kimya kimya na kuondoka kwa aibu, huku akiugulia maumivu makali. Tunamwona Dayo amekaa ndani ya gari, anakumbuka wema wote aliotendewa na yule mzee, pamoja na kumnyanyasa, kumtukana, kumdharau. Mzee aliendelea kumvumilia kama mtoto wake. Hivi ndo anakuja kugundua jinsi gani yule mzee alikuwa akimpenda kwa dhati, maana angekuwa mtu mwingine angemfanyia kitu kibaya au kumpeleka jela moja kwa moja. Jamaa alijisikia vibaya, maana hawezi hata kumfuata kumwomba samahani au kutoa shukrani kwa upendo ule mzee aliokuwa nayo juu yake. Huku nyumbani Aike hajarudi. Mamake ana wasiwasi sana, akamfuata Dayo. Dayo akamtoa nduki na kumwambia kwamba hajui chochote kuhusiana na mtoto wake. Mama anakasirika, anasema haiwezekani, tangia ujue kwamba Aike ni mtoto wa mzee Dele apotee, utakuwa kuna kitu umekifanya wewe. Jamaa anasema mimi sijui chochote ninachokiongelea. Neka akawa ametoka na kumletea mapolisi. Mshikaji akachukuliwa na mapolisi na kupelekwa kituoni kwa ajili ya mahojiano. Mshikaji alipotoka akajaribu sana kumpigia simu mpenzi wake Daila. Daila bwana amesharudi kwake, akawa hapokei. Mshikaji akaona isiwe kesi, akachukua gari akamfuata kwake. Kumbe Neka naye anamfuatilia kwa nyuma. Daila alipofika kwa Daila akamuuliza kwa nini simu yako haipatikani? Akamwambia unajua fika kabisa, nikiwa nafanya yoga huwa nazima simu yangu. Akamwambia sawa, mimi nimetoka kituoni na nimehojiwa sana. Akasema hayo asikutishe, kwani kuna chochote umekifanya kwa Aike? Jamaa akasema hapana. Akasema sasa kwa nini unajistress? Dema akaanza kumkisikisa, akambembeleza. Akamwambia wewe kaa hapa unisubirie, niende nikaoge kisha nirudi tuvunje amri ya sita. Mshikaji akawa amekaa anatulia anamsubiria. Ghafla akapokea simu, akapewa maagizo na kutumiwa picha. Alipoziona akashtuka sana. Kwa nini Daila alikuwepo nchini Ghana wiki moja kabla ya babake kufa na anaonekana akiwa naye hotelini? Daila aliporudi, Daila akamuuliza. Daila akataka kuanza kumdanganya, akamwambia hapana, nimetumia hata picha zako hizi hapa. Daila akataka kuigiza tena na kusema kwamba babake alimbaka. Akasema hapana, mzee wangu namjua, hawezi kufanya kitu kama hicho, nieleze ukweli, la sivyo nitakufanyia kitu kibaya. Daila akaanza kusema ndiyo, nilifanya kwa ajili yako, ulikuwa huna pesa, nilienda kufanya hivyo vyote kwa ajili ya kuweza kupata pesa nikupe wewe. Daila akawa amekasirika, akamwambia unajua nini, haya mahusiano kuanzia leo mimi na wewe hatufahamiani, mahusiano yetu yameishia hapa. Daila alipotaka kuondoka, Daila akamshikia pastora, akamwamuru apige magoti, kisha akampiga kichwani, jamaa akazima. Huku dogo Aike anaendelea kuteswa. Daila akaingia akasema inatosha. Kumbe Daila ndiyo kamteka. Aisee, huyu mwanamke ana roho mbaya. Dogo akawa anaomba msamaha. Daila akatuma ile njemba yende kamchukue Dayo, naye yupo ndani ya gari. Kumbe naye kafungwa kamba. Dayo akaletwa. Alipofunguliwa kitambaa alichokuwa amefungwa usoni hakuamini. Akaanza kumuuliza Daila, kwa nini umefanya haya mambo? Kwani Ghana ulikuwa umeenda kufanya nini? Daila akamueleza kila kitu kilichotokea, jinsi gani alivyoenda Ghana kukutana na baba yake, jinsi alivyotoa hongo kwa wahudumu wa hoteli, baba yake akawa amewekea dawa za usingizi, alivyopigwa picha, akamblackmail ili aweze kumpa pesa. Hayo yote nilifanya kwa ajili yako, lakini wewe huna akili siku zote, yani wewe hutumii ubongo wako. Vile vile akamueleza kwamba alibadilisha dawa zake alizokuwa anazitumia, akaweka vidonge vyenye sumu na ndio maana akafa. Dayo alijisikia vibaya sana, akamwambia mbona kama unahuzunika wakati ulikuwa umpendi? Najua ulikuwa umpendi, ingetakiwa ufurahie na unishukuru. Nilikuwa nimepanga nikufanyie surprise, lakini wewe umeharibu kila kitu. Kumbe kabla ya mzee Dele kufa alienda nchini Ghana kumtafuta Dayo. Bahati mbaya hakuweza kuonana. Neka naye kwa kumfuatilia Dayo akajikuta ndani ya mtego pia, huku mama yake anaendelea kusisitiza mtoto wake aachiwe, afungwe yeye. Yupo tayari kutoa kila kitu wanachokitaka ili mradi mtoto wake awe huru. Wakiwa bado wanajozana, Dayo akawa anajifungua taratibu. Daila alipotoa bastola, Dayo akawa amemvamia, wote wakaanguka. Ghafla mapolisi wakatimba, wakamkamata Daila na jamaa aliyemsaidia kuwateka. Baada ya wiki tatu tunamwona Dayo anafunga virago vyake ili arudi Ghana. Mlango ukawa unagongwa, akasema ingia. Aike na mama yake wakamfuata na kumuuliza kwa nini anataka kuondoka. Akajibu kuwa ni lazima arudi Ghana aendeleze biashara zake. Neka akasema, nilisikia vizuri ulivyosema kuwa kila kitu babako alichokuwa nacho amekitafuta akiwa na mama yako. Hivyo tumeona tugawe mali katikati, hauna haja ya kurudi Ghana, baki hapa usimamie biashara, tutafanya partnership, tufanye kazi kwa pamoja kama familia. Dayo alisema wakumbuke kuwa yeye si mtoto halali wa mzee Dele. Neka akasema kuwa alijua toka enzi za uhai wa mzee Dele. Dayo akawa ameshtuka, kwa nini sasa nilikuwa nikikunyanyasa nikifanya haya yote na unanivumilia? Akasema nilimwahidi kwamba sitakuja kusema chochote, ndio maana nilisubiria Mpaka ujue kupitia yeye, sio mimi. Aisee, da alijisikia vibaya, akaanza kuomba msamaha. Dogo akamwambia, mimi nilitamani siku zote niwe na kuita kakaangu, na nilitamani siku zote niwe na ndugu. Nitafurahi sana ukiniruhusu nikuite kaka. Jamaa akamkubalia, wakashikana mkono na kukumbatiana. Mama naye kajoin. Na huu ndio mwisho wa movie yetu hii. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.